Hivyo mtazamaji, kuondolewa afisini kwa gavana wa kaunti hii ya Meru Kawira Mwangaza kulijiri kipindi ambacho baadhi ya wakazi walikuwa wamemwomba Rais William Ruto kuvunjilia kaunti ya Meru na kuitisha uchaguzi upya kutokana na migogoro ya mara kwa mara katika kaunti hiyo. John Javakiania anaarifu kuhusu kauli za wenyeji wa kaunti hii kuhusu uamuzi wa Seneti hapo jana wa kumtimua gavana Kawira Mwangaza.
Baada ya msukosuko wa kisiasa kwa miaka 2 baina ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo, hatimaye bunge la Seneti liliidhinisha kutimuliwa kwake katika kikao cha hapo jana kilichodumu kwa siku 2. Uamuzi wa hapo jana ukipokelewa kwa hisia mseto kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Meru, ambao baadhi yao wakisema utendakazi umeathirika kutokana pia na vuta ni kuvute ya viongozi hao.
Kulingana na vile yani hawa watu wamesukuma mama, tunaona kuna watu wako behind ambao wana fund hawa MCA wetu.
Kulingana na mchanganuzi wa kisiasa Kinoti JR Marete, hatua ya gavana kwenda mahakama kuu ya Nairobi ambapo imesimamisha uamuzi wa Seneti wa kuondoa gavana afisini huenda kusiathiri kula kiapo kwa naibu gavana Isaac Mutuma kuchukua hatamu za uongozi.
Because there is no way a high court can be able to rule that the senator is, I mean the governor is impeached, that is the Senate, and then another high court actually comes in and says, no, you cannot be able to gazette an impeachment of the same governor.
Marete pia anasema kuwa uongozi wa gavana Kawira umekosa kuweka kipaumbele maendeleo endelevu kwa wananchi, ila amekuwa akiangazia sana kazi za hisani.
The governor was basically, I would say, a charity development kind of person, not really development, but a charity person. More in comparison with the likes of Sonko or maybe Waititu, where you do populist things and basically nothing tangible on the ground.
Kando na hilo, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Meru wameisuta Seneti kwa kukosa kuzingatia maoni ya wananchi wa Meru kuhusu utendakazi wa gavana Kawira, kwani wanaamini anafanyia haki wananchi, huku wakiapa kuwatimua wawakilishi wadi ifikapo mwaka 2027.
Na tunaomba president wetu, sikilia akina mama, usiache huyu mama. Watu wengi wanafikiri ukiacha huyu mama ni mmoja, lakini ile weakness itakuwa Kenya. Mama atakuwa anasimama anatusiwa kama vile hawa anatusiwa.
Iwapo gavana Kawira atashindwa kushawishi mahakama kuhusu kutimuliwa kwake, ina maana ya kwamba naibu wake Mutuma M'Ethingia atachukua hatamu za kuwa gavana wa nne wa kaunti ya Meru. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Javakiania.